Hello, karibu tena katika darasa letu. Tunajifunza juu ya neema ya Mungu, ya kwamba ni sheria ya uzima wa roho ulio katika Kristo Yesu. Vipindi vilivyopita nafikiri sasa unaanza kunielewa ninapozungumza ya kwamba Yesu na Nikodemo walikuwa wana mdahalo, walikuwa wanazungumza juu ya kuzaliwa kwa roho. Kipindi kilichopita nilikwambia wazi ya kwamba kuzaliwa kwa roho maana yake ni kupokea elimu au kupokea maarifa ya hiyo roho ambayo iliyokuingia. Kwa hiyo mtu utajuaje kwamba, kwa sababu roho haionekani, utajuaje ya kwamba roho ipi imo ndani ya huyu mtu? Maarifa aliyonayo ndani yake juu ya Mungu ndiyo yanayoelezea roho iliyomo ndani yake. Na ndio maana kuzaliwa kwa jinsi ya roho ni kitu cha ajabu sana. Is an ongoing process. Ni mchakato unaoendelea, ya kwamba leo hii utahubiriwa Injili, utakuja kwa Yesu. Unapokuja kwa Yesu, ukifika kanisani, ukikaa ukaishia hivyo ndani yako, sidhani kama utakuwa mtu uliyezaliwa kwa roho. Unapaswa ukifika kanisani ufundishwe huyo Yesu, umfahamu, ili roho ya huyo Yesu ikae ndani yako. La kwanza hilo. La pili, labda kutakuwa na maombezi, una shida mbalimbali, kwa sababu roho wa Mungu hawezi kuchanganywa na roho nyingine ndani yako. Kwa hiyo inakemewa hiyo roho nyingine, inatoka. Lakini kusudi la kuikemea roho iliyokuwa inakaa ndani yako itoke, kama ni roho ya pepo au ya mizimu au ya mashetani, ili itoke, si tu kwa sababu inatolewa pepo au inatolewa hiyo roho mbaya. Lazima ni kwa sababu roho ya Mungu inapaswa iingie ndani ya yule mtu. Hilo ndio fundisho la neema, ili huyu mtu azaliwe kwa roho aweze kuingia au kuurithi ufalme wa Mungu. Unaweza ukaombewa, ukawekewa mikono, ukapata na karama za roho zinazoitwa kunena kwa lugha, ukanena kwa lugha. Lakini kitu cha msingi zaidi kinachopelekea mtu ajulikane amejazwa roho ipi ndani yake au amezaliwa kwa roho ipi, ni fundisho alilonalo. Ni fundisho alilonalo. Ndio maana kitabu cha Ufunuo chote, ukisoma sura ya kwanza, ya pili na ya tatu, Yesu mwenyewe anaongea na makanisa. Anafika mahali anasema hivi, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Kwa hiyo Roho anapozungumza, anazungumza lile neno la Yesu. Njia rahisi ya kumfahamu mtu aliye na roho ya Yesu ni kwamba atayasema maneno ya Yesu, atakuwa na maarifa na maneno ya huyo Yesu. Lakini angalia leo katika nyumba za ibada, angalia leo katika makanisa yetu, katika madhehebu yetu, asilimia kubwa tunaweza kusema asilimia 80 ni matangazo, ni mafundisho mengine kabisa ambayo hayaendani na fundisho la huyo Yesu. Roho ya Yesu iko wapi leo? Kwa sababu roho ya huyo Yesu ingekuwemo ndani ya makanisa, tungesikia Yesu akizungumza, tungesikia Yesu kama alivyokuwa anamwambia Nikodemo ya kwamba usipozaliwa tena huwezi kuingia ufalme wa Mungu. Tungemsikia Yesu akizungumza kupitia watumishi wake, tungesikia akizungumza habari za ufalme wa Mungu, tungemsikia akizungumza habari za watu kuzaliwa kwa roho ili waingie kwenye ufalme wa Mungu. Tungesikia Yesu kwa sababu roho yake imo ndani ya hawa watu. Lakini kama Paulo anavyosema katika waraka kwa Timotheo ya kwamba siku zile za mwisho kutatokea nyakati za hatari, watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wakisikiliza mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo mafundisho ya mashetani yanasababisha watu wakane lile fundisho la Yesu. Kwa hiyo roho anamzaaje mtu? Anamzaa. Unaweza ukawekewa mikono ukanena kwa lugha, unaweza ukafunguliwa, unaweza ukaombewa, ukafanywa yote hayo. Hayo umefanywa wewe. Sasa roho ya Mungu sasa inayokuzaa tena inapokaa ndani yako inatengeneza fundisho. Inatengeneza fundisho. Yale maarifa utakayoyapata, ishara kubwa sana ya kumfahamu mtu kama ana roho wa Mungu. Je, ana maarifa ya Mungu ndani yake? Ana maarifa ya huyo Yesu au ana maarifa mengine? Kuna watu wengine kwa ujanja ujanja wa kidini na wa kimadhehebu wametumia maarifa ya kimila. Kwa mfano, elimu ya nyota, Elimu hizi za laana, elimu za vitu kama hivyo. Maarifa hayo yametolewa kutoka kwenye mila, hayamo kwenye mafundisho ya Agano Jipya ya neema ya Mungu. Kwenye neema ya Mungu tunajifunza Yesu alivyo, ili mtu awe huru. Lakini mambo haya yametokana nayo mpaka unakuta mtu anadai, wewe umezaa sasa mtoto wa kwanza, inabidi umtolee sadaka ya malimbuko, inabidi utoe sadaka ya mzaliwa wa kwanza, yani ulete kondoo kanisani, kwa hiyo inabidi upeleke kondoo kwa mchungaji. Mambo hayo ni ya agano la mwilini, institutional covenant, kama nilivyokuambia vipindi vilivyopita. Vitu hivi ni vya kijanja, vimetengenezwa na vinawapofusha watu macho wasiione neema ya Mungu. Lakini neema ya Mungu ni kwamba lile fundisho linalokuingia linakufanya, lazima likufanye uwe mtu mwenye maarifa ya kimungu, kama vile alivyokuwa Yusufu kipindi cha Farao. Farao alifika mahali akasema hivi, tumpate wapi tena mtu kama huyu ambaye roho ya Mungu inakaa ndani yake? Kwa sababu alikuwa na maarifa. Kama alivyokuwa Daniel, alifika mahali Nebukadneza akasema, huyu ndani yake tumegundua kuna roho ya miungu au kuna roho ya Mungu ambaye makao yake hayako pamoja na wanadamu. Lakini sisi kwa neema ya Mungu tumejaliwa kuwa na roho ya Mungu mwenyewe, maana tumemwamini Kristo Yesu, na Kristo Yesu amefanyika upatanisho kati yetu na Mungu ambaye ni Baba yetu. Kwa hiyo sisi tunaingiwa na roho ya Mungu ndani yetu kwa Yesu Kristo. Hiyo roho hatuwezi kuiona, hatuwezi kujua nani ana roho ya Mungu. Tutajuaje? Tutajua kwa fundisho linalokaa ndani ya huyu mtu. Kwa hiyo mtu aliyezaliwa kwa jinsi ya roho ana fundisho la hiyo roho. Kama mtu amezaliwa kwa jinsi ya roho za mizimu, utashangaa anafundisha mambo ya mizimu, anafundisha mizimu mizimu. Lakini aliyezaliwa kwa roho ya Kristo Yesu, aliyezaliwa kwa roho ya Mungu, mwana wake Yesu Kristo Yesu, yaani amezaliwa kwa roho ya Mungu ambaye ni roho ya mwana wa Mungu Yesu Kristo, lazima ayazungumze mambo ya Mungu. Ninaamini unanifuatilia vizuri, nisikilize vipindi vinavyokuja. Ninaamini utabarikiwa, utajengeka na imani yako itarudi katika mstari. Jenga juu ya mwamba, jenga juu ya Yesu Kristo, na roho iliyomo ndani yako, hiyo roho njema iliyozaliwa kwa namna ya Mungu katika neema ya Kristo Yesu. Hadi wakati mwingine, ninakupenda, nikuage. Bye, shalom.